Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. NATO bado ipo na hofu na mataifa manne ya Urusi, Korea Kaskazini, China pamoja na Iran. NATO inasema kwamba mataifa hayo yanaunga mkono kikamilifu kila upande. Zimeunga mkono mshirika wake Korea ya Kaskazini pamoja na Iran ambayo zinazalisha nyuklia. Hata hivyo, Ukraine na washirika wake wanasema Korea Kaskazini imetuma wanajeshi nchini Urusi kupigana pamoja na vikosi vya Moscow katika eneo la Kursk, lakini pia mataifa mengine washirika ikiwa ni pamoja na China yameendelea kuipa Urusi teknolojia katika utengenezaji wa makombora, kadhalika na Iran ambayo wakati huu inaunga mkono Urusi moja kwa moja inaamua kupeleka baadhi ya silaha zake zikiwemo ndege zisizokuwa na rubani pamoja na aina ya makombora tofauti tofauti yanayotumika huko nchini Urusi kwa ajili ya kuiadhibu Ukraine. Urusi nayo inaunga mkono mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini badala ya wanajeshi, mkuu wa NATO anaeleza zaidi. Hata hivyo, mkuu huyo wa NATO Bwana Mark Rutte alisema mnamo Desemba 4 kwamba Urusi ilikuwa inaunga mkono mipango ya makombora ya nyuklia ya Korea Kaskazini badala ya Pyongyang kutuma wanajeshi kupigana katika vita na Ukraine. Aidha, aliwataka wanachama wa NATO kupeleka silaha za kutosha huko Ukraine ili kubadilisha mkondo wa mzozo, huku vikosi vya Urusi vikipata mafanikio katika mstari wa mbele. Hata hivyo, moja kati ya sababu ambayo anaziomba nchi hizo kupeleka silaha huko Ukraine ni baada ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi kutangaza kwamba wataendelea kuiunga mkono Korea Kaskazini kutokana na vitisho vinavyotoka kwa Korea ya Kusini. Ikumbukwe, Rais wa Korea Kusini Bwana Yoon Suk Yeol alitangaza siku ya Jumatano kwamba serikali yake itaongozwa kijeshi, jambo ambalo Urusi ilisema kwamba ni wakati sahihi wa Korea ya Kaskazini kuwa makini kutokana na aina ya uongozi uliopo Korea ya Kusini. Hata hivyo, NATO hili hawalioni. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba lau Marekani isingekuwa ikitoa misaada huko Korea ya Kusini na lau Marekani isingekuwa ikiiona Korea Kusini kama mshirika wake wa karibu, huenda NATO angeiadhibu serikali ya Korea Kusini, hasa kushinikiza pengine rais aliyeko madarakani Bwana Yoon Suk Yeol kuondoka mamlakani, kwani alivunja katiba ya nchi hiyo. Lakini kutokana na ushirika uliopo kati ya Marekani na taifa hilo la rasi ya Korea, NATO hawakuweza kumpa onyo wala kuzungumza lolote juu ya rais huyo wa Korea Kusini Bwana Yoon Suk Yeol. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa NATO, anasema kwa malipo ya wanajeshi na silaha, Urusi inaipatia Korea Kaskazini msaada wa mipango yake ya makombora na nyuklia, lakini pia Urusi inapata teknolojia kutoka Iran pamoja na nchi ya Uchina. Bwana Rutte aliwaambia waandishi wa habari baada ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa NATO. Matukio haya yanaweza kuyumbisha rasi ya Korea na hata kutishia Marekani. Ukraine na washirika wake wanasema Korea Kaskazini imetuma wanajeshi nchini Urusi kupigana pamoja na vikosi vya Moscow katika eneo la Kursk. Lakini pia ikumbukwe Korea ya Kaskazini pamoja na Urusi walisaini mkataba wa kushirikiana katika masuala ya kiulinzi lakini pia kijeshi kama ilivyokuwa NATO, ambapo mmoja atakaposhambuliwa mwingine ataingilia kati kutoa msaada, na ndicho kinachotokea katika eneo la Kursk ambapo Ukraine imevamia katika eneo hilo. Inadaiwa kwamba Korea Kaskazini ikaamua kupeleka wanajeshi wake. Bwana Rutte amesisitiza hatari ya muungano kati ya Moscow na Pyongyang kwa Marekani kabla ya Donald Trump kurejea ofisini. Washirika wa Washington wanajaribu kutafuta njia za kumshawishi Trump kwamba ni kwa manufaa yake kuendelea kuunga mkono Marekani kwa Ukraine. Mwanachama huyo wa Republican mwenye hali tete ametilia shaka kuendelea kwa msaada mkubwa wa kijeshi wa Marekani kwa Kiev na kuahidi kupunguza makubaliano ya haraka ili kumaliza vita. Kuongezeka kwa uwiano wa Urusi, China, Korea Kaskazini na Iran kunaonyesha hali ya kimataifa ya vitisho visivyokubalika, ikiwa ni pamoja na hatari zinazoongezeka za vita vinavyoendelea nchini Ukraine, Bwana Rutte alisema. Hali katika uwanja wa vita inazidi kuwa mbaya kwa Ukraine huku kuapishwa kwa Trump kukikaribia. Vikosi vya Urusi vinasonga mbele wakati vikosi vilivyochoka vya Kiev vinapambana na vifaa vya silaha na uhaba wa wafanyakazi. Lazima tutoe usaidizi wa kutosha ili kubadilisha mwelekeo wa mzozo huu mara moja, Bwana Rutte alisema. Tulijadili nini washirika zaidi wanaweza kufanya ili kutoa risasi muhimu na ulinzi wa kutosha wa anga kwa nchi ya Ukraine. Hata hivyo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky naye pia moja kati ya jambo kubwa ambalo analiomba kwa wadau wa NATO ni kwamba anahitaji ulinzi wa anga lake.
Hata hivyo, baadhi ya mataifa yaliahidi kumpa ulinzi wa anga, lakini bado mpaka wakati huu hawajampa. Mtazamaji wa The World News, hayo kwa uchache ndio tuliokuwa nayo. Ni kusii tu mtazamaji uendelee kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu.